Netumbo Nandi-Ndaitwah, kwa jina maarufu NNN, ameandika historia baada ya kuchaguliwa kama rais wa kwanza mwanamke nchini Namibia. Akiwa na umri wa miaka 72, alishinda uchaguzi kwa asilimia 57 ya kura, huku mpinzani wake wa karibu Panduleni Itula akipata asilimia 26 ya kura, kulingana na tume ya uchaguzi nchini humo. Katika mfululizo wa matukio katika maisha yake, Nandi-Ndaitwah akipigana na utawala uliokuwa na kutoroka kisha kujiwezesha na kujijenga kama mwanamke mashuhuri nchini Namibia. Hata hivyo, Itula amepinga vikali ushindi wake. Alisema uchaguzi ulikumbwa na dosari nyingi na kusababisha upigaji kura kuongezewa muda wa siku 3 katika baadhi ya vituo vya kupigia kura katika taifa hilo. Chama chake cha kisiasa alichogombea nacho cha Independent Patriots for Change IPC kimedokeza kuwasilisha malalamiko yao dhidi ya uchaguzi huo katika mahakama. Nandi-Ndaitwah amekuwa mwanachama mwaminifu wa chama tawala cha SWAPO tangu akiwa msichana na kuapa kuleta mabadiliko ya kiuchumi nchini Namibia. Nandi-Ndaitwah alizaliwa 1952 kaskazini mwa kijiji cha Onamutai. Ni mtoto wa tisa miongoni mwa watoto 13 na baba yake mzazi alikuwa kiongozi wa kidini wa kanisa la Anglikana. Wakati huo Namibia ikijulikana kama kusini magharibi mwa Afrika na watu wakiwa chini ya utawala wa Afrika Kusini. Nandi-Ndaitwah alijiunga na chama cha SWAPO wakati huo vuguvugu la ukombozi lilipopinga utawala wa wazungu wachache wa Afrika Kusini alipokuwa na umri wa miaka 14. Mwanaharakati huyo mwenye ukakamavu, Nandi-Ndaitwah alikuwa kiongozi wa kitengo cha vijana katika chama cha SWAPO. Jukumu hilo lilimtengenezea maisha ya kisiasa yenye mafanikio, lakini wakati huo Nandi-Ndaitwah alikuwa na nia ya kuikomboa Afrika Kusini Magharibi. Akiwa bado ni mwanafunzi wa shule ya sekondari, Nandi-Ndaitwah alikamatwa na kuzuiliwa wakati msako wa wanaharakati wa SWAPO ukifanyika. Kufuatia haya, aliamua kuondoka nchini Namibia na kujumuika na wanaharakati wenzake wa SWAPO waliokuwa uhamishoni. Aliendelea kupanga vuguvugu akiwa Zambia na Tanzania kabla ya kuelekea Uingereza kusoma shahada ya mahusiano ya kimataifa. Mnamo mwaka wa 1988, miaka 14 tangu Nandi-Ndaitwah aondoke nchini kwao Afrika Kusini ilikubali kuachia Namibia iwe huru. Nandi-Ndaitwah alirejea nyumbani na kujiunga na serikali iliyochukua madaraka baada ya uhuru. Kwa miaka amekuwa akishikilia wadhifa mbalimbali ikiwemo majukumu ya waziri katika wizara kama vile masuala ya kigeni, utalii, ustawi wa watoto na mawasiliano. Nandi-Ndaitwah pia alifahamika kama mtetezi wa haki za wanawake nchini humo. Katika masuala aliyojivunia ni kuwa alishinikiza sheria ya kukabiliana na unyanyasaji dhidi ya jinsia ya kike kupitia bunge la taifa. Kulingana na vyombo vya habari Namibia, Nandi-Ndaitwah aliwasuta wenzake wa kiume waliokuwa wakipuuzia mbali sheria hiyo, akiwakumbusha kuwa katiba ya chama cha SWAPO haikubali taasubi za kiume. Akiendelea kupaa katika uongozi katika nchi iliyojaa ubepari na siasa zilizojaa wanaume, na mwezi Februari mwaka huu akawa makamu wa rais. Alimrithi Nangolo Mbumba ambaye alichukua nafasi ya urais baada ya rais aliyekuwemo Hage Geingob kufariki dunia. Katika maisha yake ya kibinafsi, Nandi-Ndaitwah ameolewa na Epaphras Denga Ndaitwah aliyekuwa mkuu wa idara ya ulinzi nchini Namibia, wakibarikiwa na watoto watatu wa kiume. Katika tajriba yake akiwa kazini, Nandi-Ndaitwah amekuwa ni mchapakazi na mtendaji katika uongozi wake. Wakati mmoja amewahi kunadi na kusema, "Mimi ni mtekelezaji, sio mpiga soga."
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza.